Mgao wa fedha uliishia kwa mauzo ya nyota huyo alipohama Mazembe kuelekea KRC Genk, na mgao wa sasa hauihusu klabu ya Simba. Sasa nimemtafuta aliyekuwa rais wa Simba Ismail Aden Rage kutaka kufahamu, je, walifanya kitu gani kuhusu uhamisho wa Mbwana Samatta?
Kitu cha kwanza, nilipokuwa rais, mimi huwa napenda kuheshimu haki za wachezaji. Kwa hiyo nilimwambia Samatta, nilimshauri aongee na Mheshimiwa Ndumbaro. Wakati ule Ndumbaro alikuwa ni FIFA agent na ni mwanasheria na ni mwanachama mwaminifu wa klabu ya Simba. Kwa hiyo nilimwomba Ndumbaro akakaa na Samatta, wakaenda Serena Hotel kuongea na bwana mmoja anaitwa Kitenge ambaye alikuwa ndio chief executive officer wa timu ya TP Mazembe. Walipokubaliana wao, ndipo mimi tulipokaa kwenye simu kati ya mimi Kitenge na Mosi ambaye ndio Katumba, rais wa TP Mazembe, baada ya mwenyewe Samatta kukubali. Kwa hiyo nikampa masharti bwana Moses Katumba kwamba mimi sina objection, klabu yangu na yenyewe lazima ipate haki yake inayostahili. Tukakubaliana kwa maandishi kwamba watatulipa dola 100,000, na sikutaka kufanya ubishi kwa sababu nilikuwa najua jinsi nilivyokuwa naona future yake na mpira wake anavyocheza Samatta, nilikuwa najua huyu atakuwa na mafanikio mema na Simba tutafaidika. Na kweli haikuchukua muda mrefu alipotoka TP Mazembe kwenda Genk. Genk walimnunua kutoka TP Mazembe kwa mujibu wa mtandao wa Genk wenyewe ni euro 800,000.
Ndio.
Sasa mimi na wewe hatuwezi kujua, kwa mujibu wa mkataba niliosaini mimi mwenyewe na TP Mazembe, ibara ya 20 na sorry, ibara ya 5 ambayo iko wazi kabisa kwamba endapo imeandikwa kwa Kiingereza kutakuwa na mauzo mahala popote pale, basi klabu ya Simba itafaidika kupata asilimia 20. Kwa hiyo kwa kwenda Genk peke yake Simba wanatakiwa wapate euro 160,000. Sasa sielewi kama wanajua procedure ya kupata hiyo, wanatakiwa waangalie sheria za FIFA zinasemaje. Sheria ya FIFA inasema kwamba klabu ina baada ya kuingia huo mkataba Simba watawajibika kwa kutumia headed paper ya Simba kuraise invoice kwa TP Mazembe na kupata euro 160,000. Sasa mimi na wewe hatujui kama wamepewa, hawajapewa, wameomba, hawajaomba. Waarabu wanasema Allahu yaalam.
Kwa hiyo ni juu ya Simba.
Yes, ni juu ya Simba kuhakikisha kwamba kuna pesa ziko Genk euro 160,000, labda kama zimeliwa na wajanja tena.
Oho.
Oh, haya mambo ya mpira haya yana watu ambao ni jeuri, lakini nawatahadharisha hii awamu ya 5 hii.
Shughuli pevu kweli kweli.
Oh. Huyu mzee akisikia hii habari shauri yao.
Kwa hiyo hilo limekaa hivyo. Kwa upande wa sasa tunavyozungumza, muda wote tunazungumza Aston Villa watakuwa wamehitimisha usajili atakapofuzu vipimo vya afya Samatta, na pesa ambayo inatajwa ni pauni milioni 8.5 ambayo ukiconvert kwa exchange rate za leo unapata kama bilioni 30 hivi za Kitanzania. Shughuli ya mgao itaendelea kubaki kwa Simba pia?
Inabaki kwa sababu pale kuna neno nilitumia zuri sana la kisheria na la Kiingereza linaitwa onward transfer, onward sales. Hili kizuri siwezi kufahamu, sijui kama wewe utanisaidia. Onward sales, kila atakapouzwa, sijui kama umenielewa hapo.
Ndio.
Sio klabu moja, kila atakapouzwa, onward sales,
lazima Simba inufaike.
Lazima inufaike article 20. Na ule mkataba yetu sisi inalindwa kabisa na sheria zetu za Tanzania tunazosema the contract of the law cap 345. The contract of the law cap 345 ambayo revised edition yake ilifanywa 2002. Mkataba unapokuwa unaandikwa ni mkataba endelevu. Kwa mimi niliweka mkataba endelevu ili kulinda maslahi ya klabu yangu. Kama bahati mbaya itokee mwingine tena mwenye mamlaka baada ya mimi kuondoka anaweza akawa amefanya amendment, na ndio maana nikakwambia tunalindwa na ile sheria inayoitwa the contract of the law cap 345. Ukipata nafasi hebu Google na wewe revised edition ya 2002 itakusaidia kuelewa ukweli wa majambo.
Lakini Rage, unafikiri kwamba viongozi wetu wanakwama wapi kutengeneza mikataba kama hii kwa manufaa ya vilabu lakini pia kwa wachezaji kwa ujumla?
Nyinyi hamtusaidii waandishi wa habari na nyinyi mmekuwa kama mashabiki. Mashabiki wa Simba na Yanga wao wanataka matokeo. Habari ya maendeleo ya klabu yao ni wachache sana wenye interest. Nitakupa mfano mmoja mdogo. Wakati mimi nachaguliwa kuwa rais wa Simba, nilikuta klabu haina umeme miaka 10.
saba. You can just imagine 17 years, na tulikuwa tunashindwa kulipa TANESCO shilingi milioni 3,500,000. Kitu kiliniuma sana. Ndani ya siku 2 niliweza kurudisha umeme. Nilikuta mapango ya klabu ya Simba yanakodishwa kwa shilingi 200,000. Ndani ya mwezi mmoja nilibadilisha kutoka 200,000 mpaka milioni 2. You can just imagine. Nimekuta klabu ya Simba haina thamani, madirisha yote yamewekwa majunia. Nikahakikisha natoa majunia, nikapiga rangi, nikaweka louvers na nikaweka madirisha ya kisasa na kupiga rangi. Sasa inatakiwa kila mtu awe na interest. Kwa mfano sasa hivi mimi lazima nikwambie, nimesikitika sana, tuna majengo mawili, lakini nasikia sasa hivi Simba wanafanya shughuli zao mjini badala ya kufanya kwenye makao makuu ya klabu.
Naam. Ebo.
Sasa hayo ni mambo ya klabu, mimi siwezi kuyaingilia hayo.
Au kwa sababu kuna mwekezaji mpya amekuja na principle zake.
Ndio nasema inawezekana ndio staili mpya hiyo. Sasa mimi sijui.
Lakini staili mpya hiyo ndio mtu akitikisa kiberiti kidogo watu wanaanza kuchanganyikiwa.
FIFA walifanya ujinga kama huo, I mean sorry, TFF wakati wa utawala wa Bwana Malinzi walihama uwanja wa Karume wakaingia pale PPF Tower nadhani.
Naam.
FIFA wakaja wakawaambia hiyo ni kutumia pesa vibaya, rudini uwanja wa Karume. Wakarudi uwanja wa Karume wakaboresha. Sasa ofisi za TFF ziko uwanja wa Karume.
Sasa hili likitokea kwa upande wa pili kwa Simba itakuwaje, mwenyekiti wa zamani, rais wa zamani wa Simba?
Hiyo sasa tunawaachia bodi. Bodi wenyewe wamesema wanakaa hapo sasa, na kwa sababu wana uwezo huwezi kuwaingilia. Mimi nilikuwa natoa ushauri tu kwamba si vizuri shughuli za klabu zikafanywa nje ya klabu, haina heshima hata kidogo. Klabu ya Simba ina jengo lake, makao makuu. Kama wazee waliojenga ile klabu leo wangefufuka wakaambiwa Simba wamehama, wamehamia Samora Avenue, tungepata laana kubwa kwa Mungu. Haya sio maendeleo, kuhama kwenye nyumba yako unakwenda kupanga nyumba. Unatakiwa kwenye nyumba yako uirekebishe.
Labda kwa sababu hati zile za mzee Kilomoni zikawa zieleweki eleweki.
Hebu acheni hayo mambo ya kuongea ya kudhani. Hamna uhusiano wa kukaa kwenye makao makuu ya klabu ya Simba na hati, haina uhusiano hata kidogo.
Yalikuwa ni mazungumzo baada ya habari ya kuhusiana na mgawanyo wa fedha. Mwalimu.
Ya, kabla ya kuingia kwenye mgawanyo kwa sekunde 2-3, kuna kitu mimi nimekuwa akinivutii, swala la kuanza process nyingi ndefu za mchezaji anapotaka kuhama, halafu mwishoni ndio inaenda swala la upimaji wa afya. Mimi nafikiri hii ingekuwa ni moja ya zile preliminary things, sio hiki kinawekwa mwishoni. Anyway, kila mtu na anavyopokea.
Naam.
Lakini issue ya nani, pesa za Simba, aliyekuwa ndani ya madaraka anatueleza walichosaini ni kwamba kila anapohama Samatta anavyouzwa Simba inatakiwa ipewe 20%.
Naam.
Kwa hiyo mwana Simba yoyote kokote aliko sasa hivi apige kelele tu, hamna shida.
Anatusikia sasa.
Sasa kutoka Mazembe inaonekana aliuzwa kwa euro 800,000. Euro 800,000, 20% yake ni euro 160,000, ambayo ni sawasawa na pesa za Kitanzania milioni kama 410 hivi.
Ndio.
Ya, kwa sababu ni 409.9. Kwa hiyo tu tunakaribisha.
Okay.
Ya, sasa hizi hata yeye hajui. Hiyo nimefanya kwa rates za leo ambayo ni euro moja kwa ni shilingi 2561.09.
Okay.
Sasa move ya kutokea Genk kwenda Aston Villa ndio hiyo nasema watu wapige kelele tu tena.
Oho.
Ameuzwa kwa makubaliano yalivyo tuseme.
Naam, naam.
Ni pound. Jana kulikuwa na mjadala pound au pauni. Anyway, pound 8.5 milioni.
Naam.
Sasa ukipiga hesabu 20% yake unapata kama pound milioni 1.7 ambayo kwa pesa za Kitanzania ni kama bilioni 5.1.
Ambayo itabaki Simba asilimia 20 yake.
Yeah, ile point kuna kama milioni 114 hivi. Kwa hiyo hata zile points tu bado ni issue. Kwa hiyo hapa kama hilo swala ndio liko hivyo, maana yake Simba sasa hivi inasubiri kupokea bilioni 5.1 kwa conversion ya pesa ya leo hii, ambapo tunaona paundi moja ni sawasawa na pesa ya Kitanzania shilingi 3,008 ya pointi 53.
B. Na 8. Sasa hili Tiga ni jambo la ndani sana nafikiri.
Hapana, kama lipo hivyo tunavyoambiwa basi liko sahihi sana, na bahati nzuri sana linazungumzwa na mtu ambao ndio aliisimamia. Yes, mimi ninachofahamu kuna procedure za kumchukua mchezaji, kuna academy level, alafu na baada ya miaka 23 academy level ile compensation inakomea miaka 23.
Okay.
Baada ya pale kuna kitu anaita solidarity.
ambacho timu yako ikiorodheshwa kwenye solidarity, mauzo yote yanayoambatana pale wewe utakuwa na mgao. Kwa hiyo kinachozungumzwa kwenye Simba hapa ni solidarity ambayo klabu sasa itakuwa inanufaika na kitu hicho, kwa sababu age ya Mbwana Samatta kwa ile tunaoifahamu ni mwaka 1992, ambapo ina maana sasa nazungumza na miaka 27, anaondoka kwenye category ya under 23 ambapo ni academical level.
Naam.
Na yes, sasa na mimi niliwahi kwenda deep.
Kimbangulile.
Niliwahi kwenda deep kule Kimbangulile. Yes, ikaonekana pia kuna klabu ya mtaani ambayo inaitwa Inter Milan alipata kuicheza, ambayo yenyewe pia iko kwenye orodha ya hii solidarity.
Okay.
Kwa hiyo huu mgao utarudi chini, si ndivyo?
Okay.
Wapo wanaoikana baadaye hii Kimbangulile, lakini forget about that.
Okay.
Twende tumzungumze huyu ambaye yuko under document, na niwapongeze watu walioliona hilo, kwa sababu leo hii kama atafidiwa kwa kiwango hicho watapata fedha hiyo. Ni fedha nyingi. Tuliambiwa gharama za kuiendesha Simba Sports kwa mwaka ni bilioni 4.
Ndio mishahara.
Kwa hiyo inabaki na change.
Yes, convert ya mwalimu hapo inakwenda kutupeleka kwenye bilioni 5. Very profit.
Very profit.
Ile bilioni 5 inarudi.
Yani kama kwenye ile pesa ya mwekezaji B20 ukitoa ngapi pale unakutana B5 zinazagazagaa.
Kona ile bilioni 5 itarudi.
Iliyoenda.
Iliyopotea ile.
Ila na ile 410 tunasubiri kuambiwa pia.
Mnataka kujua taarifa kwamba
Iliingia au kuingia?
iliingia au vipi? Yani hapo sasa mtafaruku lazima utokee. Mimi nachotaka kuzungumzia, sitaki kuzungumzia mgawanyo wa pesa. Najua kama taratibu zilifuatwa ni lazima watu watatenda haki, lakini pia watatoa taarifa rasmi kwa mashabiki wa Simba.
Okay.
Kitu ninachotaka kuzungumzia, mimi nataka niseme kwamba usajili wa Samatta kwenda kucheza Aston Villa ni usajili ambao ni neema kwa Tanzania, lakini pia ni neema kwa mchezaji mwenyewe Mbwana, kwa sababu utaenda kuimarisha karia yake.
Naam. Karia yake, naam. Naam.
Watu wengi Watanzania sisi ni watu wa ajabu. Watu wengi wameanza kuponda kwamba kwa nini amekubali kwenda kuchezea Aston Villa ikiwa ni timu ambayo iko kwenye hatihati ya kwenye danger zone.
Danger zone, yeah. Yeah.
Mimi nasema hivi, sidhani kama wakala wa agent wa Mbwana hajafikiria mara mbili au Mbwana mwenyewe hajaangalia mara mbili.
Yeah.
Lazima wameangalia opportunities zitakazotokea akienda kucheza ligi ya Uingereza.
Ya gereza la.
Kama tunavyojua Uingereza ni timu kubwa, ni ligi kubwa, ni ligi kubwa na ni ligi bora ambayo inafuatiliwa na wachezaji na mashabiki wengi duniani.
Na ligi bora. Yeah. Na watu wengi sana. Naam.
Kwa hiyo yeye huenda ameenda kule, lakini akionekana akicheza kule michezo mingapi ataonekana pia kama aliweza kucheza na klabu ya Liverpool akafunga, akienda kule akifanya vizuri, lazima vilabu vingine vitamuona.
Akafunga. Okay.
Tunaweza tukamsikia yuko Liverpool. Kila kitu kinawezekana.
Au Manchester United. Sababu ina haha pia kutafuta mastriker. Bwana, hii ni kipenga.